Wewe ni sababu ya uzima wangu. Wewe ni sababu ya afya yangu. Wewe ni sababu ya amani yangu na furaha. Twende kwa nani kama sio kwako wewe? Tumwabudu nani kama sio wewe? Wewe peke yako unastahili. Wewe ni sababu ya maisha yetu. Wewe ni sababu ya uzima wetu. Asubuhi ya leo, mchana wa leo, haleluya yetu ni ya kwako. Ajenda yetu ni Yesu pekee. Wewe unainua vizazi hata vizazi. The creator of everything. Muumbaji wa vyote, mpaji wa vyote. Jehovah Elohim, Adonai, Jehovah Jireh.
Pokea Bwana, pokea zote sifa, heshima zote, tunataka pokea Bwana, pokea Yesu.
Oh. Heshima na utukufu wote ni wako. Heshima na utukufu wote ni wa kwako Bwana. Wala hatugusi utukufu. Utukufu una wewe milele hata milele yote. Yale unatenda kwangu yananishangaza. Zile baraka unaachilia kwangu zinanishangaza. Hata kama hujafanya bado ninakuamini. Hii ndio imani yangu kwako. Yale hujafanya ninakuamini utafanya. Nakushukuru kwa yale unatenda, yale unatenda, yale utatenda. Ninakushukuru Bwana. Watoto wako wanakushukuru, wana mengi ya kukushukuru, wanabaki kusema unastahili.
Baba,
Tutakulipa nini Bwana? Ilingane na uwepo wako, ilingane na upendo wako. Tutakulipa nini Yesu? Bwana, mengine wala sikusaidia. Bwana, ninakukosea sana. Bwana, ni mdhaifu sana. Bwana, nina mapungufu mengi. Neema yako imenibeba Bwana. Neema yako imenibeba pekee. Neema yako imenibeba. Bwana, huyu ni wewe. Huyu ni wewe Yesu. Huyu ni wewe. Huyu ni wewe. Huyu ni wewe. Huyu ni wewe. Roho Mtakatifu anahudumia watu mahali hapa.
Jina lako libarikiwe. Wewe ni
Usikae kimya. Ukijisikia kusema neno mbele za Bwana, unasikia ndani yako kuonesha shukrani zako kwa Bwana. It's your time.
unaishi.
Ni wakati wako, usikae kimya.
Asante. Asante.
Sio peke yako.
Hatuna lugha nzuri ya kuelezea mbele zako.
Asante. Hakuna aliye kama wewe. Asante Jehova. Asante. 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 Asante mwaminifu. Asante mtoshelevu. Mungu mwenye nguvu na uwezo. Jina lako lenye utisho, jina lako lenye uwezo, niko ambaye niko unaishi ndani yetu na kuadhimisha peke yako Bwana. Asante Bwana. Asante Jehova. Usitupite Bwana, usitupite mchana wa leo, usitupite Bwana, usitupite tunapo tunaanza nawe, tunakuhitaji maishani mwetu. Ewe Roho uliye mwaminifu, uliye kiongozi wetu, watoto wako tuko mbele zako, watoto wako tuko mbele zako.
Yes. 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 Yes.
Twende kwa nani kama sio kwako?
Yes.
Twende kwa nani kama sio kwako? Bwana, ulipokuja Pentekoste, Bwana umekuhitaji mchana wa leo, tunakuhitaji, nakuhitaji, nakuhitaji Jehova, nakuhitaji Elohim, nakuhitaji Adonai, nakuhitaji Jehova Rafa.
Rapapapapapa, ribasakandereba, ribosaka, rianderebo, rimasaka riandereba, riborobosaka, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Yes, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, achilia moto, achilia moto, achilia moto, achilia moto, nguvu yako, nguvu yako, nguvu yako, achilia, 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 ripa, ka, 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 ka. Riposita. Hiyo roho inamzuia roho inaondolewa, hiyo pepo, hiyo pepo, hiyo pepo inayoachilia uzito, hiyo pepo inaachilia uzito inang'olewa. Fungua moyo wako, namwona roho inapita. Fungua moyo wako, naiona nguvu inashuka. Fungua moyo wako, naona roho Baba anapita mahali hapa, naona anapita, naona anapita. Fungua moyo wako, ukaribishe roho, ukaribishe roho, ukaribishe roho, ukaribishe roho. Rabo saka na rabo. Naona moto mahali hapa. Yabo bo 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 bo.
Herikibo
Ribo saka riandere.
sifa hizi ni zako.
Ndiye mwezeshaji roho.
Shindwa. Mwanadamu anaweza kushindwa, lakini haya haujawahi kushindwa.
Wewe fungua moyo wako.
Mungu wetu, wewe ndivyo ulivyo Bwana, ndivyo ulivyo Bwana.
Wewe fungua moyo wako. Wewe fungua moyo wako. Usimkatishe roho.
Hata sasa wewe ni Ebeneza, wewe ni Ebeneza, wewe ni Ebeneza, unanitoa, unanitoa.
Usimkatishe roho. Acha nene, acha nene, acha nene, acha nene, acha nene ndani yako.
Wewe ni Ebeneza, afya hii tuliyo nayo, wewe ni Ebeneza, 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 wewe ni Ebeneza,
Oh! Kuna watu ambao wanahitaji msaada. Kuna watu ambao wanahitaji msaada. Iko roho, iko roho inaachilia ule uchungu, ule uchungu, ule uchungu, ule uchungu uliotoa ndani yako, unaondoka, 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 unaondoka.
wewe ni Ebeneza, Adonai, wewe ni Ebeneza, Elishama, wewe ni Ebeneza, wewe ni Ebeneza, wewe ni Ebeneza, wewe ni Ebeneza. Tunawazuia
Ndiyo roho, ndiyo roho, ndiyo roho, ndiyo roho, ndiyo roho.
Amen.
Dhihirisha, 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 jifunue, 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 Roho Mtakatifu, jifunue, Roho Mtakatifu, jifunue, Roho Mtakatifu, jifunue, hata yule ambaye hajaguswa, hata yule ambaye hajaguswa, Roho Mtakatifu, waguse, waguse, tembele, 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 anapita Roho, anapita Roho, anapita Roho, anagusa moyo wako, anapita Roho, anagusa ule moyo, ule moyo, ule moyo, unaguswa, unaguswa, unaguswa. Ah, ah, ah.
Ndiyo Bwana.
Unaona nini?
Ndiyo Bwana.
Unaona nini? Unaona nini? Mimi naona moto, mimi naona moto wa Roho Mtakatifu. Unaona nini? Unaona nini? Unaona nini ndani yako? Unaona nini? Ah, ah, ah.
Roho yenye uwezo. Neema yako. Neema yako.
Saka, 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 saka. Ndiyo Roho. Wameahidi utatupita, wameahidi utatupita, wameahidi utatupita, wameahidi utatupita.
Pokea Yesu.
Hata kipindi kile Yesu akamwambia wanafunzi wake, msitoke hapa, yuko Roho Mtakatifu atakuja, atashukia, atawajaza wale wanafunzi wakati na weti na weti na weti. Fungua moyo, fungua moyo, mkaribishe Roho. Acha tumsikize Roho. Weka makini, Roho atapita. Tunaachia maiki, Roho Mtakatifu apite mwenyewe. Pita Roho.
Tembea mahali hapa Roho Mtakatifu. Shuka Roho Mtakatifu kwa watoto wako. Roho takuhitaji. Roho takuhitaji. Roho shuka tukuse watoto wako. Shuka, shuka, shuka.
Baba, gusa walio wagonjwa, wainue, rejesha uzima kwao. Kwa kupigwa kwako sisi tumepona.
Ndiyo Roho.
Uzima ukaachilie kwetu, uzima ukaachilie kwetu.
Ndiyo Roho alianza kutoa. Ndiyo Roho alianza. Ndiyo Roho alianza wote.
Baba, pita fufua yale yaliyokufa kwenye maisha yetu, vile vipawa vya Roho Mtakatifu vilivyokufa kwenye maisha yetu, karama za Roho Mtakatifu zilizokufa kwenye maisha yetu, kwa ibada hii vikafufuliwe tena, vikapate kuwa hai tena kwa jina la Yesu.
Shakariandereba.
Mifupa mikavu inaishi tena kwa jina la Yesu. Bwana pita uliye Bwana wa ufufuo, kafufue yale yaliyokufa kwenye maisha yetu, uchumi uliokufa kwenye maisha yetu, afya zilizokufa kwenye maisha yetu, baraka zilizokufa kwenye maisha yetu. Baba pita, fufua tena zile karama za Roho Mtakatifu, zile huduma ulizoweka ndani ya watoto wako zilizokufa kwa jina la Yesu zikafanye kuwa hai tena kwa jina la Yesu.
Acha aseme na wewe, usimzie roho, usimzie roho wala usihangaike. Acha akuguse. Yuko mahali hapa, yuko mahali hapa.
Unarejesha tumaini kwa wasiokuwa nalo,
Ameahidi atatembea.
kwa yule aliyepoteza tumaini.
Baba pita, rejesha tumaini.
Rama shakariandereba. Ndio,
Yale yameshindikana kwa madaktari, yale walimu wameshindwa kwa watoto wako, yupo Mungu asubuhi ya leo.
ndio roho.
Sema neno kwa watoto wako, na wanaenda kupokea mponyo, wanaenda kupokea mabadiliko.
Kuna mahali anakutoa, kuna mahali anakutoa roho, kuna mahali anakutoa kwenye giza, anakutoa kwenye giza, anakuleta kwa nuru. Wewe jiachilie, jiachilie.
Unaweza kuomba ombi moja mbele za Bwana kwa habari ya familia yako, ombea ustawi wa familia yako.
Oh!
Tunatamani kuona udhihirisho wa nguvu za Mungu katika kila eneo kwenye maisha yetu.
Hatuwezi kuwa Wakristo wa kulalamika kila inapotolewa. Tunakataa kwa jina la Yesu.
Hot.
Tunakataa maisha ya malalamiko. Hatutaimba wimbo dunia inaimba.
Hot.
Hatutaimba wimbo wa matatizo na shida ambao dunia inaimba kila kukicha. Uchumi wa dunia unakataa, lakini uchumi wa Mungu unasema ya kwamba there is a way, ipo njia kwa jina la Yesu. Nami natangaza njia kwenye maisha yako, natangaza njia kwenye familia yako, natangaza njia kwenye biashara yako. Hautakuwa vile ulivyokuwa, hautakuwa vile ulikuwa jana, hautakuwa vile ulikuwa mwaka jana. There is a way, ipo njia mpya Bwana anafanya kwako. Bwana, mchana wa leo tumekataa kubaki pale pale. Mchana wa leo Bwana, tunataka hatua mpya itakayodhihirisha utukufu wako kwenye maisha yetu. Watu watakapotutazama wakakuona wewe na utukufu wako. Kuanzia leo ni moto utamuliko kwa jina la Yesu. Watoto wetu hawatafeli mitihani yao, watoto wetu hawatafeli masomo yao. Bwana, tutaona wakivuka hatua hata hatua kwa utukufu wa Mungu Baba, katika jina la Yesu Kristo. Watoto wetu hawataishia pale sisi tumeishia, kwa jina la Yesu. Nakataa kwa jina la Yesu, nakataa kwa jina la Yesu. Pale tumeishia, watoto wetu wasiishie pale tumeishia, uzao wetu usiishie hapo, kwa jina la Yesu. Zile baraka umeachilia kwetu ikawe zaidi, maana umetangaza baraka hata kizazi cha nne kwa jina la Yesu. Nasi Bwana tunapokea baraka hizo kwa utukufu wa jina la Yesu. Hatutakufa bali tutaishi, tutayasimulia matendo makuu ya Mungu.
Yes.
Nasi asubuhi leo ndilo tangazo letu ya kwamba hatutakufa bali tutaishi. To testify the greatness of the Lord, kutangaza na kushuhudia ukuu wa Mungu katika maisha yetu kwa jina la Yesu. Ibada hii ikawa ya badiliko kwetu kwa jina la Yesu. Baba, tumeifanya kwa imani tukiamini ya kwamba yote tumeomba unaenda kutenda zaidi ya vile tumefanya kwa utukufu wa jina lako, katika jina la Yesu Kristo. Utukufu wote tunakurudishia wewe Bwana.
Yes.
Na kwa yote umefanya, tunasema Yesu hongera. Yale umefanya, tunasema Bwana hongera.
Okay. Ya utukufu.
Ukiwa katika uwepo wa Bwana, ukiwa katika uwepo wa Bwana, mwambie Bwana ninakushukuru. Mwambie Bwana ninakushukuru kwa imani. Mwambie Yesu nakushukuru. Shukuru kwa lile ambalo unatamani alifanye. Mwambie tu Bwana asante, nashukuru.
Umetenda Bwana Yesu.
Huoni mpenyo, bado huoni njia, bado huoni itakuwaje, lakini mwambie tu Bwana asante.
Nimekuona Bwana Yesu. Nimekuona umefanya ya ajabu ya kushangaza.
Shukrani ni neno la imani, ni hatua ya imani.
Jina lako likainuliwe.
Sijui unatamani nini Bwana afanye, ila natamani useme tu Bwana asante.
Kwako pokea utukufu.
Mwambie tu Bwana asante. Mwambie Bwana asante.
Mamlaka wewe,
Yeye anajua haja ya moyo wako.
wewe uinuliwe, nashuka uinuliwe
Mwambie Yesu nakushukuru. Baada ya hapa sitakuwa vile vile tena, sitalia kile kilio nimelia, sitaomboleza kile nimeomboleza.
kama wewe Bwana, jina lako na litukuke. Wewe ni Mungu wa mapenzi, wewe ni Mungu wa afya njema, wewe ni Mungu ambaye wa ibada, wewe ni Mungu wa kusifiwa, Mungu wa kuabudiwa, wa kupigiwa magoti, wewe ni Mungu wa kuinamiwa, wewe ni Mungu, maana yote umeumba, kazi ya mikono yako.
Bwana nakushukuru. Ee Bwana nasifiwe. Bwana nakushukuru. Baba, asante. Asante kwa sababu unaniinua, unayeinua wanyonge na kuwaketisha juu.
Wewe ni Mungu ambaye
Haulinganishwi wala haufananishwi.
Unainua Mwokozi chini
Asante Mwokozi, tungekuwa na neno lingine la kutamka tungelitamka.
Ninakushukuru, ninakushukuru, ninakushukuru Bwana, ninakushukuru Bwana, ninakushukuru Bwana, ninakushukuru Baba, ninakushukuru Yesu, ninakushukuru Yesu, ninakushukuru Yesu, ninakushukuru Yesu, ninakushukuru Yesu, ninakushukuru, ninakushukuru Bwana, ninakushukuru.
Tosha kusema asante, itosha kusema asante. Viti vya enzi, ee Mungu usiyebadilika, vinatetemeka mbele zako, na tunasema asante. Sifa hizi hakuna agusaye, ni zako ee Mwokozi wetu, ni vyako ee Baba yetu. Umegusa mwanamke huyu, umeponya baba huyu, umeleta amani kwenye ndoa hii. Baba, tunasema asante. Umeponya magonjwa ambayo wanadamu wameshindwa. Baba asante, Baba asante, Baba asante, Baba asante.
Yes, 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 yes.
Mioyo iliyogonjeka Baba umeweka wewe tena, Baba umeongeza tena na miaka ya kuishi.
Ndiyo Bwana, ndiyo Bwana, ndiyo,
Baba asante, Yehova asante. Tuliingia tukiwa na mioyo mizito, uliahidi kuweka mioyo ya nyama, tumeiona Bwana. Yehova asante, niko ambaye niko, tunasema asante.
ndiyo, ndiyo Bwana. Asante,
Turudishie mjibu Adonai, tunasema asante, tunasema asante.
asante, asante Bwana, asante.
Ni Mungu wa kuinamiwa, ni Mungu wa kusujudiwa. Malaika wanatetemeka, hawana kauli nyingine, wanasema asante, wanasema unastahili cheo hicho, nasi tunasema unastahili cheo hicho. Tunainama sifa zetu za mikono yetu, tunapiga vinubi, nyuzi, tukisema wewe, vinanda vyote vinalia mbele zako, hakuna anayestahili ila wewe peke yako.
Bwana. Uliyekaa naye kushoto na kulia, mshike mkono, tamka neno moja la baraka mbele za Bwana. Mwambie Bwana, ninakushukuru kwa ajili yake. Afu muombee Bwana aweze kutenda hitaji la moyo wake. Bwana akapate kumtimizia. Bwana akapate kumtimizia. Omba mbele za Mungu, mwambie Bwana, ninakushukuru kwa ajili ya huyu ndugu yangu, umetufanya ndugu katika mwili wa Kristo.
Baba sana nami nakushukuru juu ya kanisa lako na mahali hapa walio adhimia mioyo yao wakasema wanatamani wakuabudu, nao wamekuabudu, na waliokuabudu tuliosoma kwenye neno lako hawajawahi kuwa kama walivyokuwa, walizidi na kuongezeka.
Sisi ni ndugu. Anapoumia maumivu ya kwangu pia. Natangaza kicheko kwake kwa jina la Yesu. Tangaza baraka kwake kwa jina la Yesu. Baba, tenda jambo moja, awe na ushuhuda, mpe ushuhuda kupitia jambo moja ambalo amekuwa akitenda kwa yake katika jina la Yesu.
Ibada hii ikawa ni tabia katika jina la Yesu la hai. Baba huyu na mama huyu na kijana huyu, Mungu wangu na baba yangu, Yehova ile Jehova Nisi, ee Bwana, mahitaji yake, shida zake, imani yake, maombi yake, ee Bwana, atendewe sawasawa na upendavyo, sawasawa na upendavyo.
Atabaki kama alivyo katika jina la Yesu. Tumeshikana mikono, ni ishara ya ushirika kama kanisa la mwanzo lilivyokuwa na ushirika nasi ya Bwana kwa ishara ya fellowship.
Baraka za Ibrahimu za maongezeko kwenye kazi yake, kwenye afya yake, kwenye ndoa yake.
Ee Baba, asionekane mmoja wetu kupungukiwa
Ee Bwana, nazitamka ziongezeke, ziongezeke, ziongezeke kwa utukufu wa jina lako na kushukuru kwa kuwa hatutakufa bali tutaishi na tutaacha kukushukuru, hatutaacha kukusifu kwenye maisha yetu.
wakati cha Mungu wote katika jina la Yesu. Tena kwa Mungu wangu, tena kwa ndugu yangu, tena kwa jina la Yesu, tena kwa jina la Yesu. Nakushukuru kwa ajili ya baraka
Itakuwa ni tabia, itakuwa ni maisha popote pale ambapo tutakuwepo, maana wewe ni Mungu ambaye kila mahali wewe upo na unatenda na unagusa na unaponya.
nakushukuru kwa baraka za rohoni na mwili unazoachilia kwake. Nakushukuru kwa baraka za ushindi unazoachilia kwake kwa jina la Yesu. Nakushukuru kwa baraka za rohoni unazoachilia kwake.
Mungu wetu.
Asante Roho Mtakatifu kwa sababu umelihudumia kanisa lako. Watoto hao Bwana ni mali yako, watu hao Bwana ni mali yako. Umewahudumia mwenyewe Yesu, wahudumie mwenyewe Bwana, wahudumie mwenyewe Yesu, wahudumie mwenyewe Baba. What shall I render to you? Nitakupa nini Yesu? Asante, asante Yesu, asante Yesu. Asante. Shangilie Bwana kwa makofi.
Kwa sababu amelihudumia kanisa lako. Maisha yetu hayatabaki kama yalivyo kwa jina la Yesu. Kanisa la Bwana litabaki pale pale kwa jina la Yesu. Utukufu mpya unaenda kuachiliwa kwenye maisha yetu kwa jina la Yesu. Baba, ninakushukuru. Amen. Shangilia tena Bwana kwa makofi mengi.